Sasa mechi iliyopita ya kimataifa dhidi ya Asas ambayo tulicheza nyumbani, tulikuwa na mtoko wa Max, tukasema ile siku inaitwa Max Day. Lengo kubwa tuliwaeleza, sisi tumekuja kitofauti kidogo msimu huu kwenye michuano ya kimataifa. Mechi zetu zote za kimataifa tutakwenda kuzibrand kwa jina la mchezaji, na mashabiki wa Young Africans, wanachama wetu na wapenzi watatembea na njia hiyo kuelekea kwenye huo mchezo. Lazima kuwe na mtoko, na jambo kubwa la kihistoria kama hili, mtoko wake lazima pia uwe mkubwa. Jana nilipita saluni kidogo usiku nikatesti vitu. Testi kidogo vitu jana. Shabiki mmoja wa Yanga kama saa 6 hivi usiku akanitumia video, kajipiga poda kwenye nywele, nywele nyeupe namna hii. Akanambia, msemaji, ukienda na Pacome nimeshaenda. Nikamwambia sasa sikiliza, kesho tuna press tutatangaza, mimi ni paka ni dawa tu sijapiga bado vitu. Akaniambia sawa. Kwa hiyo kesho, siku ya Jumamosi ambayo utakuwa ni mchezo wetu wa Al Merrikh. Mchezo huu kulingana na historia ambayo tuko nayo, nimewaambia tuna muda mrefu hatujacheza hatua ya makundi. Kwa hiyo kama taasisi tunataka tutafute namna ya kuingia kwenye hiyo hatua ya makundi. Lazima tuwe na namna yetu ya kuingia kwenye hatua ya makundi hapo ya Champions League. Na hatua hiyo hakuna nyingine kwa wakati huu zaidi ya wanayanga kutafuta funguo ya kutupeleka kwenye group stage. Lazima tuwe na ufunguo wetu wa kutupeleka hatua ya makundi. Ule mlango ambao tumeshindwa kufungua kwa muda mrefu ule, safari hii lazima tuufungue, na hatuufungui kwa mawe, tutaufungua kwa funguo. Na Mwenyezi Mungu ametujalia kwenye timu yetu nayo funguo. Tunaye Stephane Aziz Ki. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, mtoko wa Jumamosi ni mtoko wa Aziz Ki, na hii itaitwa KEY Day. KEY Day. Sasa mwanachama wa Yanga, kama huna bukta, tafuta kuanzia leo, tafuta pensi. Maana imeanza maneno, oh, unajua bukta ina mguu wa kuvalia. Kila mtu ana mguu wa bukta, na mtaona tukianza kuposti video. Nini? Kila mtu ana mguu wa bukta. Nategemea alikuwa anavalia wapi? Nani? Priva nao mguu hamjawahi kuona. Atapiga naye bukta yake. Lakini mahususi kabisa, ukiwa unatoka nyumbani, hakikisha siku hiyo kama una chumba chako kifunge, njoo na funguo yako Azam Complex. Kama wewe ni babu mwenye nyumba, watu hawakuelewi, funga na nyumba yako. Funga nyumba yako, waambie hii funguo leo hii na kwenda nayo Azam Complex na kinjunga changu, tunakwenda kufungua mlango wa hatua ya makundi tukacheze. Wanangu wa bodaboda, tumeshaandaa parking pale Azam Complex. Tusingetamani shabiki wa Yanga siku hiyo uwe njiani. Maanake na wewe ikifika Jumamosi, paki bodaboda yako, njoo na funguo yako Azam Complex. Endesha siku hiyo. Paki, piga njunga yako, shika funguo yako, tukutane wapi? Azam. Hiyo ndio KEY day. Tunakwenda kuufungua ule mlango tulioshindwa kwa muda mrefu. Tunakwenda kuufungua safari hii. Na tunaufungua wote kama Yanga. Kila mtu. Usibishane na mtu. Wewe chukua funguo yako kwenye kidole hapa, itikisi hapa. Na anafungua. Ngee funguo wewe. Lete funguo. Lete vitu, lete vitu, lete vitu. Kama hivyo sasa. Rusha, wewe rusha tu kijana. Marhaba. Sasa hivi wewe usipate shida. Ni hapa tu. Umeelewa bwana? Ni hapa. Hii ndio KEY day. Hapa tu. Wewe kama una nyumba, ndani ya nyumba yako kuna kolo, mfungie. Mwambie leo sikai humu ndani, naenda Azam Complex kwenye KEY Day. Sholo Mwamba aliimbaga ile nyimbo, aliimbaje ile? Unaonyesha. Kama wewe ni mwana Yanga unaonyesha funguo. Nitafutie namba ya Sholo Mwamba. Abadilishe kidogo pale. Kama mwana Yanga siku ya Jumamosi unaonyesha nini? Funguo.
Piga njunga yako vizuri, paka mafuta. Unajua mguu la yake upaka mafuta bana. Sio mguu unakuja Azam Complex mguu umepauka, hapana. Piga mafuta vizuri, mguu ng'ae, piga kijunga chako, piga buti, piga jezi ya Young Africans, mkononi unaenda hapa. Waambie tunakuja hapo kufungua mlango. Na huu mlango nawaambia sio El Merreikh, yeyote angekuja tungeufungua hapa. Hii ndiyo kazi kubwa ambayo mashabiki wa Yanga bidi tuifanye siku ya Jumamosi. Pale kwenye pichi pale tunamwachia Gamondi pale. Tunamwachia Gamondi, tunawachia kina Pacome wakaifanya ile kazi, kina Muda, kina Jobu. Sisi wanayanga wote, lengo letu namba moja ni kwenda kuufungua huu mlango. Na inshallah funguo hizi zikiunganika zikiwa nyingi, zikiwa nyingi hizi funguo, kelele zake zikasikika pale Azam Complex, Yanga tunakwenda makundi. Yanga tunakwenda group stage ya Champions League. Nirudie kuwaomba wanayanga, Jumamosi ni key day. Huna haja ya kuanza na Azizi, kwa hiyo hata tu key day wataelewa. Na mtoko wetu nimwambia ni njunga, jezi, funguo mkononi. Tunakutana wapi? Azam Complex. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwenye Max Day tulishirikiana, mlichomekea. Na hii nione vinjunga. Pishana pale nani? Mavala sijui nani nani, mnapiga vinjunga pale. Nakutana pale Azam Complex na nyie mnapewa eneo lenu pale. Mnakaa mnaripoti. Muhimu nasisitiza tena, mguu uwe na mafuta. Piga mafuta yako vizuri, futa likolee kwenye paja. Nakutana na Azam Complex. Kufikia hapo ndugu zangu waandishi wa habari, kama kuna maswali niyapokee, tumalize hili jambo tukaanze kuifungua siku yetu ya funguo kuanzia leo. Karibu Nasibu.
Asante. Max Day tunaona viongozi na kila mtu aliitikia wito wa ile siku ya Max Day, lakini safari hii imekuja na Key Day kwa maana ya Aziz Ki kwa ajili ya kwenda kufungua milango rasmi ya kwenda kwenye CAF Champions League kwenye hatua ya group stage.
Mire.
Viongozi wanakuwa ni mfano. Young Africans kiongozi wa juu ni Engineer Hersi Said, anamfuatia makamu wake Arafat Haji, anamfuatia CEO mzee wangu Andrea Mtini,
Andre Mtine. Mtine ana mguu.
anafuatiwa na ALLY Kamwe pamoja na idara yako ya digital akina Priva, yupo akina CPA, aliitikiwa.
Mbona swali lako unalijenga sana? Swali lako ni nini? Hebu unaweza kuzungumza nini?
Swali langu na tunataka kujua, utuhakikishie hapa na wahakikishie wanayanga wakati wanakwenda hiyo Jumamosi uwanjani wakiwa wametia zao vinjunga, wanaonesha funguo kwa watu wamuone kwamba Andrea Mtini ana zake pensi, Arafati ana zake pensi, Engineer Hersi ana zake pensi, wewe mwenyewe una pensi.
Sasa hilo ni swali shehe. Hilo silishajibia hilo. Tumekwambia huu ni mtoko wa Key Day shehe. Wana Yanga wote tunakwenda Azam Complex kuufungua ule mlango mgumu. Key Day imeanza mapema. Bwana Nasibu, nikwambie ndugu yangu, viongozi wote wa Yanga kama ambavyo walishiriki kwenye Max Day wanakwenda kushiriki kwenye Key Day siku ya Jumamosi. Simple as that. Viongozi wote wa Yanga kama walivyoshiriki kwenye Max Day wanakwenda kushiriki kwenye Key Day siku ya Jumamosi. Unaposema wana Yanga unamaanisha viongozi wa juu mpaka chini huko wote, mpaka mashabiki. Kila mmoja awe na funguo yake na apige dress code tuliokubaliana Azam Complex kuipeleka Yanga hatua makundi. Swali lingine? Swali lingine kama lipo? Maswali hamna eh? La pili, karibu.
Sawa. Yanga ni kwa muda mrefu kama ambavyo siku zote unasemaga, yani hakuna haja ya kuficha wala kuzungumza kitu kingine. Kwa muda mrefu hamjawahi kushiriki mashindano kwenda katika hatua ya group stage ya mashindano haya ya CAF Champions League. Pengine ikitokea mmefuzu, ni kwa namna gani ambavyo nyinyi viongozi kwa maana ya kuanzia kwa president mpaka chini mpaka wanayanga wenzako, wanayanga wote wanaweza wakasherehekea hiyo nafasi ya nyinyi kuingia katika hatua ya makundi ya CAF Champions League na kwenda kuonesha kwa vitendo. Nyinyi ni klabu namba 3 kwa ubora Afrika na mpo group stage na mnaitafuta robo na finali.
Mimi nikwambie Nasibu ndugu yangu, na hii niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari kabisa, sisi Yanga huaga hatunaga jambo dogo. Safari hii tutakwenda kuwafundisha watu namna gani timu inavyoingia group stage inatakiwa isherehekee. Yaani wala msiwe na wasiwasi. Tunakwenda kuionyesha Afrika kwamba tulikwenda Kigali pale tukajaa pale. Tunakwenda pia kuwaonyesha Afrika inshallah siku ya Jumamosi. Tukifanikiwa kuingia hatua makundi, nyie mtakwenda kuona vibe la wanayanga la hatua makundi. Hapa ninapozungumza na wewe, kuna kundi la Yanga linaitwa Yanga Twitter Family. Lishajaza gari mbili, wanataka kwenda Azam Complex. Kuna kundi la Yanga liko Sinza pale, lenyewe limeenda kukodi pale pale Chamazi pale Azam Complex upande wa pembeni hivi. Kuna kisehemu pale cha kupoza poza kidogo koo pale. Wana Yanga wamelikodi ile eneo lote la kwao siku ya Jumamosi. Wewe unanielewa? Kama kuna timu iliwahi kwenda hatua ya makundi, Yanga itakwenda kuwaonyesha jinsi gani ya kusherehekea group stage. Na hatujawahi kuficha, sisi hatuna jambo dogo kwenye mambo yetu. Kwa hiyo Jumamosi inshallah players wakipambana, tukifuzu pale, tukifuzu flip up Yanga toka makundi, mtaona shangwe la wana Yanga na mtaiona key day itakapokuwa inafungwa siku ile.
Sawa, kiwa wavumbi ama kidindi na sisi zile activations zetu kali za kujiachia kibinafsi.
Tafuta mafuta kwanza.
Hasa ni pesa nyumbani hapa huku tunajua.
Mafuta uwaga unasahau mafuta. Swala tatu na la mwisho. Sawa, karibu.
Ally, mnaenda kutafuta nafasi hadimu kwa upande wenu, na hii mechi mnaichukulia ni mechi ya kitofauti kwa sababu mnaenda kupigania kufuzu hatua ya makundi. Tumeshuhudia mara kadhaa msimu uliopita na msimu huu umekuwa na utamaduni wa slogan kuelekea kwenye mechi muhimu kama hizi za kesho kutwa. Unaenda kwenye mechi ya El Merreikh ambayo mnaongoza kundi kwa siku hii, bado ni football, tunaamini ni mechi ngumu. Mnaingia kwa namna gani kwanza kuonyesha mechi yenyewe ni ya tofauti, kwa sababu mnaenda kutafuta nafasi tofauti, lakini pia mnatengeneza, kuna slogan ambayo mnaitengeneza kuelekea kwenye mchezo huo wa Jumamosi?
Slogan zitakuja, lakini this season tumejaribu kitu cha tofauti kidogo. Sisi safari hii tunataka mechi zetu ziwe kama event, yani iwe kama mtoko fulani hivi. Unaweza ukachukua familia yako mkaenda uwanjani. Ndio maana tunatengeneza mtoko. Masuala ya kufa kufaana, sio kufanya kufanyaje yatakuja huko mbele, lakini sasa hivi tunataka tu maintain hii standard yetu ya kutengeneza mtoko kwa wanayanga. Yaani kwenye mechi wewe uje uende uwanja wa vita. Unajua pati ya mashabiki, pati yao, yani jukumu lao kubwa kwenye mechi, namba moja ni kuja viwanjani, namba mbili ni kwenda kushangilia. Shabiki hata akisema kwamba hawa watu leo tunakufa nao, yeye atabakia jukwani pale. Sio unanielewa? Yaani hata aseme mimi naenda kufa na El Merreikh, nakufa na Wasudani, utabakia kwenye kiti chako pale, kama umekata mzunguko unaangalia mechi. Kwa hiyo nataka tutenganishe timu upande wa technical na majukumu ya mashabiki kwenye mechi. Majukumu ya mashabiki kwenye mechi tunatakiwa tujae na tukaishangilie timu yetu. Kwa hiyo sisi tutatengeneza mtoko. Yaani hii key day hii unaweza ukamchukua mke wako ukampiga kinjunga, mwanao ukampiga kinjunga, mkatoka mkaja. Shafunga mlango, mnakuja na funguo zenu uwanjani. Yaani nyie mnakuja kwenye mtoko wenu wa kuja kuisupport timu yenu. Kwa haya masuala ya slogan na nini itakuja muda wake. Ila kwa sasa hivi tuko na utamaduni wa kuzibrand hizi mechi kwa kupitia wachezaji wetu kutengeneza mitoko mbalimbali. Swala la mwisho lilikuwa hapa, karibu.
Asante. Ali, tumeona kwamba kumekuwa na utaratibu wakati mnakuwa mna mechi labda za kimataifa ya mchezo nje, kwamba kwa wale mashabiki ambao hawajapata nafasi ya kusafiri na timu mnawekea big screen hasa pale Jangwani. Tunatambua kwamba uwanja wa Azam Complex ni mdogo. Je,
Utaratibu nafikiri kwa big screen kwa mechi hii utakuwa haupo mpaka sasa hivi. Taarifa ambazo nimepewa na ofisi ya mtendaji mkuu, hatutafunga big screen popote pale. Tunaamini wanachama wa Yanga watakuja kwa wingi Azam Complex, wakishajaa ambao watakosa nafasi ya kuingia pale wataketi majumbani, wataketi kwenye sehemu mbalimbali kufuatilia mtanange huu kupitia Azam TV. Kwa hiyo naamini kabisa hawa ambao watapata bahati ya kuingia watakwenda kuwakilisha mamilioni ya wengi ambao watafuatilia mtanange huu kupitia Azam TV. Kwa hiyo kama club mpaka sasa hivi hatuna utaratibu ambao tumeuandaa wa big screen. Utaratibu tulioandaa ni ticket ziishe mapema, na nimewaelezea hapa mwamko wake ulivyokuwa. Tujitahidi ukate mapema ticket leo na kesho ikiwezekana, uwe na tiketi yako kabisa, unasubiri siku ya Jumamosi kwenda kwenye mechi.
Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, niseme asante na